Je, vitu vitatu ambavyo usiruhusu mtu yoyote kwenye hii dunia acheze navyo, kwa sababu anacheza na maisha yako. Mtu yoyote anayecheza na sehemu ambayo wewe unajipatia riziki, mtu yoyote ambaye anataka kukuharibia au kukuchafulia jina, kwa hiyo wewe ukateseka ukaishi maisha ya shida kwa sababu unakosa michongo na watu wa kukuamini. Mtu anayekuharibia jina lako, mtu anayeharibu utu wako, mtu ambaye anaharibu sehemu unayojipatia chochote kitu, mtu ambaye anaharibu kazi au biashara yako, usicheke naye. Mtu yoyote ambaye anataka kukuharibia riziki, mkono wako ushindwe kwenda kuchukua kijiko uingize mdomoni, usicheze naye. Mtu yoyote, namba mbili, mtu yoyote ambaye anakupelekea maneno ya uongo kwa mke wako, mpenzi wako, mtu unayelala naye kitanda kimoja, mtu anayekupikia chakula, huyo ni mwanga, ni mchawi. Hutaki kukaa naye hata karibu, usicheke naye hata kidogo. Yaani mtu yoyote anayekuharibia mahusiano yako, anayekuharibia penzi, anayekuharibia huyo, yaani usicheke naye, kwa sababu mtu ambaye anaenda kumwambia mambo ya uongo mke wako, mke wako akikuwekea sumu umekufa. Unalala usiku na mwanamke ambaye usiku anaweza akachukua kisu akakuchoma kisu. Mtu yoyote anayekuharibia mahusiano yako usikae naye, yaani usicheke naye huyo, yaani usicheke naye. Namba tatu, taja wewe ni kitu gani ambacho mtu hatakiwi kucheza nacho kwenye maisha yako. Mi namba tatu ni pesa. Ukicheza na pesa yangu mimi